À mettre dans la tête des joueurs donc la nécessité du respect de l'adversaire. On ne le connaissait pas, on n'avait aucune idée de cet adversaire et nous avons essayé donc de faire un travail de pressing haut qui n'a pas été à 100%. On a voulu dès le début essayer de marquer pour ne pas laisser donner de la confiance à l'adversaire. Malheureusement, au niveau de pressing, au niveau de la créativité ou la création d'occasions, comme vous avez vu, première mi-temps, nous avons créé beaucoup d'occasions, très facile à marquer. On a raté, ce qui a donné confiance aux gardiens et un peu à cette équipe. Et on a commencé à s'énerver un petit peu. Et bon, deuxième mi-temps, on a mis les choses au point avec le résultat que vous connaissez.
Mechi tulikuwa tunajua kama haitakuwa mechi rahisi juu ni mechi ya Champions League, lakini mpinzani tulikuwa tumjui, lakini hata tulikuwa tumjui, tumejitahidi kupanga kwenye akili za wachezaji kutokudharau mwenye unaenda kucheza naye, wala kutokwenda uwanjani huko na concentration yote. Ndio maana tukapanga tuende kufanya pressing kubwa dakika za mwanzo, kipindi cha kwanza tujitahidi tufunge mapema juu opponent tusimpatie confidence ya kucheza na tusimpatie confidence ya kubaki kwenye mchezoni. Unfortunately hatukuweza kupata magoli ya mapema, lakini tumecreate opportunities mingi kipindi cha kwanza hatukuzifunga. Tukaenda kwenye vyumba vya kubadilisha, tukajiweka sawa, na kitu kizuri ni juu wakati kipindi cha pili tumefunga goli, hatujacheza hata dakika 2. Hiyo ikatuma wachezaji wetu na hiyo motivation ya kwao na confidence ya kwao inakuwa kwenye njia nzuri, na tunaamini kama tumefanya step kubwa kwa kusema twende kwenye round ya kufuata. Swali.
Kipindi cha kwanza hamkuweza kupata goli, mmekwenda kwa mapumziko, mliporudi tu mkawa mmefanya mabadiliko ya kumtoa Dickson Ambundo na kuingiza Dennis Nkane ambaye ndio kusababisha ile goli la sisi, ile goli la kwanza. Mliona mapungufu kipindi cha kwanza ilikuwa ni kwa Ambundo ama kulikuwa kuna matatizo mengine tofauti na hiyo?
Il dit que première mi-temps n'a pas marqué, mais lorsqu'on est revenu, on a fait le changement de Ambundo et Nkane. Est-ce que le problème était sur Ambundo ou se situait à
Bon, Bondo, il a perdu le moral parce qu'il a raté quelques occasions faciles, ça arrive. Et quand il était un peu vraiment démoralisé, il faut être responsable et faire vite un changement en réaction. Et on a compté sur la vivacité de Nkane qui a apporté quand même un peu de vivacité et tout ça. Donc c'est normal quand un joueur n'est pas en forme ou il perd confiance, il faut faire prendre des décisions et changer vite.
Ni kweli Ambundo kipindi cha kwanza amecheza vizuri, lakini akakosa magoli. Hiyo sasa unakutana confidence ya kwake inaenda chini. Tukasema kwa kusema tumeona kama kule pembeni walikuwa ni watu wenye hawako vizuri sana, na tulikuwa tunataka tutumie zile njia za pembeni kwa kusema tuongeze nguvu. Tukasema acha tuongeze nguvu. Mchezaji kama Nkane ni mchezaji mwenye iko vizuri, ana speed, ana dribbling na pia anaweza akatupatia kitu tofauti, na akaenda akajitahidi akaongeza kitu kwenye timu.
Swali la mwisho. Coach, hongera kwa ushindi na hongereni pia kwa kucheza vizuri. Timu yako imetengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini katika nafasi hizo unaweza akasema mmetumia robo ya zile nafasi mlizotengeneza. Haiwapi shida kuelekea katika mechi za mbeleni? Inawezekana siku mnacheza na Zalan, mchezo unaofuata mnaweza mkakutana na timu ngumu zaidi ya Zalan. Muone kama inaweza kaletea shida huko mbeleni.
Il dit qu'on a eu beaucoup d'opportunités, d'occasions de marquer. Et lui, il pense que peut-être on a converti un quart des occasions que l'on a eues. Est-ce que c'est pas un problème pour les matchs à venir?
Non, non, tous les matchs sont un peu différents. Vous savez, c'est pas, je pense pas que c'est un problème. Je crois que la preuve aussi l'année passée, on n'a pas, on a vu au début de saison, on a vu un petit peu de problème de marquer beaucoup. Après, c'est parti et je crois pas que c'est un vrai problème. Mais bon, avec un peu plus de concentration et de prise de décision, les choses vont s'améliorer. C'est vraiment pas un problème récurrent, quoi.
Ni kweli tumekosa magoli, ni kweli tumekosa magoli mengi leo, lakini michezo yote iko tofauti.
L'exemple de l'année passée.
Na pia tuna hata mwaka jana tulikuwa tunaona wakati tumeanza ligi mwaka jana tulikuwa tunafunga goli moja kwa tabu, lakini gisi unaenda unasogea mbele, gisi wachezaji wanaenda wanazoeana, confidence inaenda inapanda, magoli anaanza kupatikana. Sasa tunaamini kama na hiki kipindi tukiendelea kutumika, tukiendelea na right attitude kwenye vichwa vyetu, ile makosa ya hapa na hapa ya kukosa magoli, kutokuwa kwenye position nzuri, na hiyo tutayatibu vizuri.
Safi?
Thank you, coach.
Asante.
Asante.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.